Yes, baada ya msimu wa 2023 2024 kufika tamati, ni kawaida na ni utaratibu kila ligi inapotamatika lazima kipatikane kikosi cha wachezaji 11, kikosi ambacho kinaitwa kikosi bora cha msimu ambacho kinajumuisha nyota na wachezaji kutoka vilabu vyote ambavyo vimeshiriki ligi hiyo. Kwa Tanzania msimu wa 2023 2024, hiki ndicho kikosi cha msimu, kikosi bora ambacho kimejumuisha wachezaji kutoka timu zote za ligi kuu ya Tanzania bara. Kocha mkuu ni kutoka Young Africans Miguel Angel Gamondi akiwashinda makocha wote wengine kwa sababu ndiye kocha aliyefanikiwa zaidi. Moja, amechukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara ambao ndio ulikuwa ubingwa ambao anawapigania makocha wote. Mbili, amefikisha Young Africans hatua ya robo finali ya ligi mabingwa barani Afrika na kufanikiwa kuivusha hatua ya makundi katika historia ya klabu ya Young Africans. Lakini pia tatu, amekuwa kocha ambaye amefikisha Young Africans hatua ya finali ya CRDB Bank Federation Cup. Ni miongoni mwa walimu ambao amepata mafanikio makubwa kuliko makocha wote Tanzania. Hilo halina kipingamizi. Miguel Gamondi ndiye kocha bora wa msimu. Twende kwa wachezaji wale 11. Mlinda mlango ni Djigui Diarra, golikipa bora wa msimu uliopita, lakini pia golikipa ambaye amepitia wakati mgumu na changamoto kubwa mbele ya Ley Matampi wa Coastal Union ambaye wameenda bega kwa bega mpaka mwisho wa msimu. Kwa nini Djigui Diarra amemshinda Ley Matampi? Ni kwa sababu golikipa Djigui Diarra amecheza dakika chache zaidi na kukusanya clean sheet nyingi zaidi kuliko magolikipa wengine wa ligi ya Tanzania bara. Pamoja na Ley Matampi, licha kuwa naye ni miongoni mwa magolikipa bora, lakini bado Ley Matampi Coastal Union imeruhusu magoli mengi zaidi, yeye akiwa ameruhusu kufungwa magoli 19 na Djigui Diarra ameruhusu magoli 13 pekee. Ndiyo maana amekuwa golikipa bora kwa mara ya tatu tena ligi kuu ya Tanzania bara. Mabeki wa pembeni, tunaanza kushoto au kulia? Tuanze na kulia. Beki wa kulia nambari 2 ni Yao Kouassi Attohoula. Huu ni usajili ambao umekuja kufanya mapinduzi kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Beki ambaye amemaliza msimu akiwa na asisti 7 kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Nyota ambaye ameonyesha uwezo mkubwa wa kushambulia na kulinda, lakini pia kiwango chake kimewafanya Young Africans kufika mbali zaidi kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hakuna anayeweza kupinga Yao Kouassi Attohoula kupewa upande wa kulia. Upande wa kushoto yupo beki kisiki, beki kitasa, beki raia wa Tanzania aliyedumu katika ubora wa hali ya juu katika misimu mingi zaidi hapa Tanzania, Mohamed Hussein Tshabalala kutoka Simba Sports Club. Kapteni wa Simba Mohamed Hussein amekuwa miongoni mwa mabeki ambao sio wepesi kiasi hicho kutokana na takwimu zao kuwa bora zaidi. Msimu huu amepata asisti zaidi ya 4 akiwa na Simba Sports Club. Mabeki wa kati yupo Ibrahim Abdullah Bacca. Hakuna asiyeelewa, hakuna asiyefahamu ubora na ugumu wa kumpita Ibrahim Abdullah Bacca. Uliza washambuliaji wote ambao wamewahi kukutana na shughuli ya Koplo Kamanda Bacca akiwa kazini. Beki raia wa Tanzania aliyeonyesha uwezo mkubwa, aliyefanya Young Africans watambe na kuchukua ubingwa na kutetea ubingwa wao mara tatu mfululizo. Lakini pia Ibrahim Bacca, achana na kuisaidia timu ya Young Africans, pia amekuwa na kiwango bora katika timu ya Taifa Stars, timu ya Tanzania katika michuano ya AFCON. Hakuna aliyeweza kupinga ubora aliyouonesha katika msimu uliopita Ibrahim Abdullah Bacca akicheza na pacha wake Dickson Job kutoka Young Africans. Hawa hapa wote ni Young Africans, wamekuwa wakicheza pacha ambayo imewafanya Young Africans kuwa tishio ligi kuu ya Tanzania bara, lakini pia ligi ya mabingwa barani Afrika. Pamoja wengi wamekuwa wakimhusisha Dickson Job ni mfupi, lakini uliza shughuli yake, uliza kazi yake, uliza ni nini anafanya Dickson Job anapokuwa uwanjani. Amekuwa miongoni mwa mabeki bora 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 sana kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Namba 6 ni Khalid Aucho, kiungo wa chini mkabaji wa Young Africans, kiungo ambaye hajawahi kufeli anapokuwa uwanjani. Amekuwa na kiwango bora msimu huu, amefanya Young Africans pia kuwa imara, lakini anapokosekana Khalid Aucho, Young Africans inakuwa kama inapoa ya fulani hivi, lakini anapokuwepo yeye basi hakuna mtu anaweza kufurukuta. Amewashinda Fabrice Luamba Ngoma na viungo wengine wa ligi kuu ya Tanzania bara. Winga wa pembeni ni Kipre Junior kutoka Azam FC, nyota ambaye ni hatari kweli kweli. Shughuli ya Kipre Junior haijawahi kuwa ndogo. Msimu huu tu ana asisti zaidi ya 9 akiwa na magoli zaidi ya 5 ambayo amefunga kwenye ligi kuu ya Tanzania bara.
Amehusika zaidi ya magoli 15 kwenye ligi kuu ya Tanzania Bara. Hakika Kipre Junior anastahili kuwa kwenye kikosi bora cha msimu 2023-2024. Lakini pia tunasema viungo wakati sasa yupo Mudathir Yahya Abbas ambaye amefunga magoli 10 plus na asisti 6 kwenye ligi kuu ya Tanzania Bara. Huu ni msimu wake bora sana toka anacheza ligi kuu ya Tanzania Bara, hajawahi kuwa na magoli mengi kiasi hiki, lakini akiwa na Young Africans amefanikiwa kuhusika zaidi ya magoli 15 kwenye ligi kuu ya Tanzania Bara. Na nambari kiungo mwingine ni Feitoto Faisal Salum Abdallah Feila Sofi akiwa amehusika kwenye goli 18 plus na assist zaidi ya 7. Nyota ambaye alikuwa msimu uliopita Young Africans, msimu huu amecheza Azam. Katika historia Feitoto hajawahi kufunga magoli mengi zaidi ya haya ambayo ameyafunga akiwa na Azam, na huenda akawa mchezaji ambaye amefunga katika magoli mengi kwenye klabu ya Azam, raia wa Tanzania Faisal Salum Abdallah Feitoto, ambaye vita yake na Aziz Ki ilikuwa ya moto kweli kweli. Lakini pia kiungo mwingine ambaye amefanikiwa kuingia kwenye kikosi bora cha msimu 2023-2024 ni Stephane Aziz Ki, nyota kutoka Young Africans, nyota kutoka Burkina Faso, mwamba wa Gadugu, left foot magician, wanamuita Lionel Messi mweusi, Lionel Messi wa Young Africans. Hajawahi kufunga bao kwa kichwa, lakini amefanikiwa kufunga bao lake kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Tabora United. Stephane Aziz Ki amehusika takriban magoli zaidi ya 27 akiwa na Young Africans, akifunga magoli 18 plus, lakini pia asisti zaidi ya 8. Nyota ambaye anawania kiatu cha mfungaji bora na alistahili kuchukua. Nyota ambaye ameonyesha uwezo mkubwa ligi kuu Tanzania Bara, tofauti na misimu ambayo amewahi kupita, basi utakuwa ni msimu wake bora zaidi. Lakini pia akiwa na Young Africans hajawahi kufunga magoli mengi kiasi hiki akiwa vilabu tofauti, kwa sababu tunafahamu Aziz Ki amecheza Ulaya, amecheza Ivory Coast kule alipokuwa na club ASEC Mimosas, lakini hakufanikiwa kwa kiasi hicho. Ukiachana na Stephane Aziz Ki, nyota anayekamilisha kikosi cha wachezaji 11 ambao wanaunda klabu timu bora ya msimu tuseme ni Pacome Zouzoua wa Young Africans. Kwa nini Pacome Zouzoua? Pacome Zouzoua amehusika katika magoli zaidi ya 6 kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, akifunga magoli 3 na Young Africans huku akitoa asisti zaidi ya 3. Nyota ambaye ameonyesha uwezo mkubwa akiwa na Young Africans kwenye ligi kuu Tanzania Bara pekee amehusika zaidi ya magoli 8 akiwa amefunga na asisti 6. Amechangia magoli zaidi ya 14 kwenye kikosi cha Young Africans hadi safari yao ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania Bara. Hao wote waliochaguliwa kuwa kwenye kikosi bora, tunaangalia mchango ndani ya klabu na performance yake uwanjani. Hatujaangalia wachezaji wanafanya nini. Kwa hiyo Young Africans wamefanikiwa kuingiza wachezaji wengi kwa sababu wachezaji wao wote takwimu kwanza zinawabeba. Mtu anaweza kujiuliza mbona akina Maxi Mpia Nzengeli hatuwaoni, mbona hatuwaoni pia akina Waziri Junior Shentembo? Lakini swali ni je, Maxi Mpia Nzengeli kwenye kikosi ambacho kimetengenezwa asingeweza kufiti kutokana kwamba namba zinamkataa. Pale katikati yupo Kipre Junior. Kipre Junior amekuwa huyo ni winga, anaweza akatumika kuwa winga bora zaidi ya Maxi Mpia Nzengeli ambaye anatumikaga tofauti na majukumu kama ambavyo anatumika kwenye kikosi cha Young Africans. Hiyo ni list ya wachezaji 11 na kocha mkuu wa kikosi hicho ni Miguel Angel Gamondi. Unadhani kwenye hiki kikosi bora cha msimu nani alipaswa kuingia, nani alipaswa kutoka? Tuandikie chini ya comment section. Asante.